Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Niko na swali mawili.
Wewe ndio kuna maswali haya, uliza.
Swali la kwanza shekhe, je, vipi mwenye kusoma maulidi ni kafiri aidha ni Muislamu?
Ndugu zangu Waislamu, nitakuombeni kama ninavyosema kila siku, mjaribu mfate mafunzo ya dini ipasavyo kwa mashehe ambao mnawaamini pia, na kile ambacho mtakachokuwa mkuelewa muweze kukiuliza, ni vizuri zaidi. Swali linauliza, je, mtu anayekuwa amesoma Maulidi Nabawi kama wanavyoita ni kafiri au sio kafiri? Maswali kama haya tulishajibu sana. Tulisema kwamba ndani ya dini yetu hii ya Uislamu aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunavyotakiwa Waislamu ni kufata sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa na mwenendo sahihi walivyoelewa masalafu saleh, waja wema walio tutangulia. Wapo miongoni mwa Waislamu wanaofanya bid'a, kwa lugha nyingine wanazua, wanafanya uzushi, jambo ambalo hawajafanya Mtume Muhammad wala hawajafanya maswahaba ambao ndio wanafunzi wake walioishi naye karibu. Na kile ambacho hawakufanya maswahaba ndani ya dini tukakifanya sisi, hakitokuwa ndani ya dini. Sio kama hii lugha inaeleweka. Kile ambacho hakikufanywa na maswahaba ndani ya dini tukakifanya sisi ndani ya dini, au tukakijalia sisi kiwe ndani ya dini, kamwe hakiwezi kuwa ndani ya dini. Hicho kitachukuliwa kuwa ni uzushi, ni bida. Swali linakuja, je, mwenye kusoma maulidi ni kafiri? Ndio swali. Majibu ni kwamba hapana, sio kafiri, lakini ni mubtadi kwenye hilo, ni mtu wa bida kwa hicho alichokifanya. Dawa ni nini? Ni kumnasihi ili aache. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu anawaokoa dakika ya mwisho. Msimsaidie shaitani kuwapoteza wengine. Ukimuona mwenzako yuko kwenye bida, amepinda, ameharibikiwa, mnasihi na umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akulinde wewe, shaitani asikuzugi akakupoteza. Lianna alhidayatu biyadillah, kwa sababu uongofu uko mikono ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwenye kufanya maulidi ni mtu wa bida. Panabakia swali moja, hata kama likuulizwa, je, tunatakiwa tuishi nao aje? Sio kama nimeeleweka eh? Ni lazima tuwanasihi, ni lazima tuwanasihi waache ile bida. Lakini kunako ibada, kama tulivyosema, ibada kama ibada hatutojichanga nao kwenye ibada, hatutojichanga nao, lakini tuwanasihi. Mwenyezi Mungu akiwaongoza wataacha, watakuja, ila msiwatengi. Maana kuna wengine wanakwenda kwamba na kwenye kikao hapana. Sasa ukimtenga utamkosoaje? Utamfunzaje? Utamuoneshaje makosa yake? Si Mungu alisema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, walinganie watu kuna njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma na maneno yaliyokuwa mazuri. Msimsaidii ibilisi shaitani kunako kuwapoteza wengine. Sawa jamani, tuache hao mnauliza mubtadi'un. Nani anayeweza kusema kwamba katika familia yake hamna kafiri? Si wamo. Mbona hatujawafukuza wale ambao tunajua wao ni makafiri? Mbona hatujawafukuza? Si kila mtu familia wapo. Hii mangambo ya ubabani, hii mangambo ya si wapo. Kwa hiyo akiwepo na mtu ambaye unamuona yuko kwenye bid'a, yuko kwenye njia ambayo sio, mnasihi. Si ndio Mtume alisema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Hadithi inajulikana. Atakayeona kosa alikosoe kwa mkono, hauwezi kwa mkono, likemee kwa ulimi, hauwezi nungunikia wapi? Moyoni. Lakini hapana, muwanasihi.
Na alhamdulillah kuna wale wakinasihiwa, wapo wenye wanakubali, yani kukubali na kusudia wanakupa masikio, lakini kuna wengine ni wakaidi, hapana mchezo. Haijamaanisha kwa kuwa ni mkaidi ndio umuache, hapana. Pambana mpaka hapo atapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Naam Shekhe, kwa mawili. Swali la Naam Shekhe, swali la pili, kuna wale baadhi ya mashekhe akichukua maiki ndani ya mikro kufikisha kwani kufikisha nani kwa maamuma ujumbe wa Mwenyezi Mungu, anaongea kwele kwa utashi nafsi yake, sio yale ya Mungu.
Ndio wapenda wengine. Naam.
Maana atangiliza nini akili mbele ya Qur'ani na Sunna.
Sawa na fahamu yako wewe. Sawa na fahamu yako. Kila siku napenda kusema watu kama hawa kama wapo, sawa na fahamu yako. Labda yamefikisha pengine ni matakwa ya nafsi yake, pengine kwa usulubu aliotumia hamkupenda, pengine inawezekana. Hakuna mtu yuko juu katika hii dini. Hii dini yetu Mungu alitusifa sema wa amruhum shura bainahum. Ni dini ya kufanya nini? Ya kushauriana. Mnamjua, mnafikisha ujumbe, mashehe watamuita, watakaa naye chini, watamnasihi. Ndio dini inavyotufunza hivyo. Lakini msimtukani, msimdharau, mumheshimu, alafu mnafikisha ujumbe, tutanasihiana. Ndio dini.